Injili ya Yesu Kristo Yohana
Atusomere ekigambo kya Yesu Kristo, Yokaana
11
sura ya 11
mstari wa 25.
olunyiriri lwa 25.
Yohana 11 25.
Yokaana 11 25.
11:25 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama kuna mtu ambaye ashapata. Yesu akamwambia, mimi ndimi huyo ufufuo na uzima. Yeye aniaminiaye mimi hata akifa atakuwa anaishi. Amen.
Amen.
Tutasoma pia ile tu Injili ya Yesu Kristo mwandishi Yohana
Tugenda kusoma ekigambo kya Yesu Kristo omuwandiisi Yokaana
sura yake
sura
1
ye 1
mstari wa 29.
olunyiriri lwa 29.
1:29, karibu kwa msomaji.
Twaniriza omusomi.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Jean 1, 29 inasema hivi.
Oui.
Le lendemain, il vit Jésus venant à lui
Na kesho yake akaona Yesu anakuja
Enkya n'alaba Yesu ng'azze
et il dit,
na akamwambia,
n'amugamba,
voici l'agneau de Dieu
tazama mwanakondoo wa Mungu
laba mwana w'endiga wa Katonda
qui ôte les péchés du monde.
ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu.
aggyayo ebibi bya nsi.
Amen. Unaweza kaa na Mungu akubariki.
Amen. Osobola okutuula ne banunula.
Kwa nini Mungu aruhusu Pasaka ikuje kwetu?
Lwaki Katonda takkiriza Easter ejje gye tuli?
Ni kwa sababu mwanadamu alikuwa ashapotea, alikuwa ashakuwa kwa shida.
Kuba mwana w'omuntu yali amaze okubula.
Siku ya nne tulisoma Pasaka kufutika aibu ya mwanadamu ya kwanza.
Olunaku lwokuna twasomye Easter olw'okukweka mwana w'omuntu olusooka.
Pia na tukasoma Pasaka ya kukomboa watoto wa Israeli.
Ne tugamba Easter y'okuba nga banunula abaana ba Israeli.
Lakini leo hii tutaongea juu ya Pasaka kukomboa sa mwanadamu yeye mwenyewe.
Naye leero tujja kwogera ku Easter ya kununula mwana w'omuntu yennyini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Mungu akamuumba mwanadamu, na ule mwanadamu ambaye alimuumba akamuumba kwa mfano wake.
Bayibuli open egamba Katonda n'atonda mwana w'omuntu, ate mwana w'omuntu gwe yatonda n'amutonda mu kifaananyi kye.
Inamaanisha mwanadamu alikuwa na karaktere zote za Mungu.
Kitegeeza mwana w'omuntu yalina enfaanana yonna ya Katonda.
Wakikwambia Mungu alituumba kwa mfano wake, haiko kusema alituumba kwa sura ya fiziki
Bw'oba kugamba nti Katonda yatutonda mu kifaananyi kye, si kugamba nti yatutonda mu feesi ye oba mu feesi y'omubiri gye tulaba, naye yatutonda mu mwoyo mu kifaananyi kye.
ama kwa sura ya kimwili ambayo tunaiona, lakini alituumba katika roho kwa mfano wake. Biblia inasema sura yangu, mwili yangu, mwili yako, sura yako ilitokana kwa udongo.
Bayibuli egamba nti feesi yange, omubiri gwange, omubiri gwo, feesi yo yava mu ttaka.
Mwanzo inasema Mungu akakusanya udongo
Entandikwa egamba Katonda n'ateekawo ettaka wamu,
akajenga kiki mwili kenye kitarudia tu udongo.
n'atonda guno omubiri ogulidda mu ttaka.
Kisha kumaliza kukusanya udongo kujenga kimwili,
Oluvannyuma okumaliriza okukunganya ettaka n'azimba omubiri,
akapumulia ama akapatia mwanadamu uzima.
n'awa omwana w'omuntu obulamu.
Ile uzima ya Mungu alipatia mwanadamu, ile pumzi njo tunafanana wako kwa Mungu.
Obwo obulamu Katonda bwe yawa omwana w'omuntu, omukka gwe yakuwa gwetufaanagana ne Katonda, si feesi zaffe.
Haiko masura. Cheki kwa masura, manake atakuwa na sura mama Fura, atakuwa na sura yangu, atakuwa na sura mama Visionnaire.
Kuba singa ebadde feesi zaffe, kitegeeza ajja kuba ne feesi ya mama, ajja kuba ne feesi yange, ajja kuba ne feesi ya buli omu.
Sasa Mungu atakuwa dinosaur ama zombie.
Kati Katonda ajja kuba ng'alina feesi nnyingi, naye tufaanana Katonda ku mukka gwe yatuwa.
Lakini tunafanana Mungu kwa hiyo uzima pumzi alitupa. Unaweza kuwa unafanya sifa na kujivuna juu Mungu iko nakupa neema unamuke, akingali nakupa ile pumzi.
Oyinza okuba weeraga, weefuula ng'oli wakabi ennyo, kuba Katonda akyakuwa ekisa n'ozuukuka, akyakuwa omukka.
Lakini akisema leo pumzi haupate na ile mwili yako unajivimbisha nayo haitakuwa na maana.
Naye bw'agamba olwaleero omukka tokyalina, n'omubiri ogwo gwe weeragiramu tegujja kuba n'omugaso.
Njoo utakomprendre kama tuna ni mdongo.
Awo ojja kutegeera nti gw'oli ttaka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Uzima ambao Mungu alitupa ni ile pumzi ambayo alitupa.
Obulamu Katonda bwe yatuwa, gwe mukka gwe yatuwa.
Sasa ile uzima Mungu alitupaka ilikuwa ya kumfanana yeye, juu ilitoka kwa Mungu.
Kati obwo obulamu Katonda bwe yatuwa gwali gwa kumufaanagana ye, kuba gwava eri Katonda.
Sasa karakteristiki ya Mungu ama uzima, karakteristiki ya Mungu ni ya umilele,
Naye embeera ya Katonda oba obulamu bwa Katonda buba bwa mirembe gyonna, bwa mirembe gyonna.
eternal life. Mungu iko na karakteristiki ya umilele, make ataishi umilele.
Katonda ye alina embeera y'oba obulamu obutaggwaayo. Ye ajja kubaawo obulamu
Yeye Sana.
Amen.
Mwanadamu aliumbwa ili kwamba aishi umilele.
Mwana w'omuntu yatondebwa asobole okuba ow'obulamu obutaggwaayo.
Mwanadamu kuzaa umbia tu akufe.
Mwana w'omuntu teyatondebwa nti alifa lumu.
Mwanadamu iko na karakteristike Mungu tumufanye mtu kwa mfano wetu, inamaanisha make mwanadamu naye ni wa milele.
Mwana w'omuntu alina embeera. Katonda yatufuula mu kifaananyi kye. Kitegeeza mwana w'omuntu naye aba ow'obulamu obutaggwaawo.
Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie ya kwamba wakati ile uzima mwanadamu alipoteza
Leeta nkubuulire nti akaseera mwana w'omuntu yabuza obulamu obwo okukola ekibi, obulamu obwo ne bubula, okufa ne kuzaalibwa.
kwa kufanya dhambi, ile uzima ikaenda ikapotea, kifo ikazalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oro Mungu akumba mwanadamu
Naye ate Katonda teyatonda mwana w'omuntu abeere ng'afa.
juu akuwa na kufa. Mungu aliumba mwanadamu juu akuwa rafiki yake wa karibu.
Katonda yatonda mwana w'omuntu asobole okuba mukwano gwe gwa kumpi.
Haleluya. Saliumba mbingu akaacha kwa malaika na wale wengine na jeshi, akaumba dunia, akakumbuka mimi ninaishi mbinguni, sasa sina sherehe ndaacha kwa dunia.
Bwe yatonda eggulu n'alekako ba angel, n'atonda ensi, n'ajjukira nze mbeera mu ggulu, kati sirina maneja gwe ngenda leka ku nsi.
Ndio saliumba mtu wa kumfanana juu ya sherehe dunia.
Ky'ova olaba yatonda omuntu okufaanana asobole kumaneginga ensi.
Manake de la nature
Kitegeeza mu buntu mwana w'omuntu ye mukwano asooka gwa Katonda okusinga yadde angel, kuba angel teyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda, naye mwana w'omuntu n'akibuza.
mwanadamu ndio rafiki wa kwanza wa Mungu kuzidia hata na malaika. Juu malaika kuumba kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Lakini mwanadamu akipoteza. Sikia sasa nikwambie, kisha mwanadamu kuipoteza, Mungu akuruhusu mwanadamu apotee.
Leka nkubuulire, oluvannyuma mwana w'omuntu okibuza, Katonda teyakkiriza mwana w'omuntu abule.
Mungu akuruhusu.
Katonda teyakkiriza.
Ndio maana upendo ya Mungu kwa mwanadamu
Ky'ova olaba okwagala kwa Katonda eri mwana w'omuntu, yadde maama we akuzaala tetuuse, bantu bonna basobola kulekulira, naye Katonda tasobola kulekulira.
na ya mzazi haifikii. Wote wanaweza kuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Watu wote wanaweza kukatala, lakini Mungu hawezi kukatala.
Bonna basobola kwegaana, naye Katonda tasobola kwegaana.
Unaweza fanya shida ama erere fulani inatuma wanadamu wote wanakukimbia, lakini Mungu yeye hawezi kukimbia.
Osobola kufuna obuzibu oba ekizibu kimu nereetera abaana b'abantu bonna ne bakuddukako, naye Katonda ye tasobola kuddukako.
Unaweza kuwa mulema, hauna mukulu, watu wote wanakuchukulia ile, lakini Mungu yeye hakuna siku atakuchukia.
Osobola kuba omulema, tolina okugulu kumu, abantu bonna ne bakukyawa ku lw'ekyo, naye Katonda ye tewali lunaku lw'ayinza
Amen. Amen.
Juu upendo wake ni upendo wa kweli.
okukyawa, kuba ye okwagala kwe kuba kwagala kw'amazima.
Upendo wa Mungu ndio upendo na kusindikiza mpaka mukaburi.
Okwagala kwa Katonda kwe kwagala okukuwerekera mpaka mu ntaana.
Amen.
Alikutosha mubudongo, na ukisharudia mubudongo hawezi kukuacha.
Yakukya mu ttaka, ate bw'ova oddayo mu ttaka tasobola kulekulira.
Biblia inasema na kusindikiza mpaka mule.
Bayibuli egamba nti akuwerekera mpaka mu ttaka, naye okwagala kw'omwami n'omukyala kukoma eri mu ntaana nakusiibula.
Lakini upendo wa bibi na bwana inaisha kumakaburi, ananilaga. Upendo wa watumishi ya Kampala inaisha kwa aeroporo sa wanaenda Ulaya.
Naye okwagala kw'abaweereza Abakampala ekoma ku airport ng'agenze bweru, awo bikoma okwagala kw'abaana b'abantu.
So upendo wa wanadamu ile, upendo wa baba na mama inaishiaka kumakaburi.
Okwagala kwa taata ne maama kukoma entaana. Za mission yo Katonda n'alaba awatali obulamu obutaggwaawo mwana w'omuntu tasobola kutuukiriza mission.
Mungu akaona bila uzima wa milele mwanadamu hatatimiza mission, kumbe nimrudishie uzima huo.
Kumbe kye nina okukola, nina omuddiza obulamu.
Pale ndio Biblia inasema ya kwamba na Mungu akaona vema aitume kondoo.
Awo Bayibuli bw'egamba nti Katonda n'alaba kirungi asindike endiga.
Kumbuka tulikuwa tunaongea juu ya kondoo.
Jjukira tubadde twogera ku ndiga,
Kama Pasaka ni ukombozi, hakuna ukombozi pasipo sadaka.
oba Easter kuba kununulibwa. Tewali okununulibwa okutaliiko ekiweebwayo.
Agano la Kale watu walitamani,
Endagaano enkadde abantu baayagala, bafuba nnyo okuwayo ekiweebwayo,
walijikaza kupana sadaka na kufanya sadaka, lakini hizo sadaka zikuwaokoa.
naye ekiweebwayo ekyo tekyabalokola.
Mungu akona mbinguni juu nirudishe uzima wa mtu, ilifo sasa nitoshe kondoo mie pe ya kutoka mbinguni, na ile kondoo ya kutoka mbinguni ni mie Mungu nivae mwili nikuwe sawa, jo banielewe zaidi.
Naye Katonda n'alaba mu ggulu, nze okusobola okuzzaayo obulamu bw'omuntu ono kyetaagisa nzigyeyo omwana w'endiga, omwana w'endiga ava mu ggulu, ate endiga eriva mu ggulu nze Katonda nyambale omubiri mbeere nga bo, awo basobole okuntegeera obulungi, okuntegeera obulungi.
Biblia inasema ya kwamba kondoo ikatumwa, na kama niko naongelea kondoo pale kuna mafundisho mengi niko aruka, na kama niko naongelea kondoo naongea juu ya Yesu Kristo.
Bayibuli egamba nti endiga n'esindikibwa. Bwe mba njogera ku ndiga, awo waliwo okuyigirizibwa okungi, naye mbuuka njogera ku Yesu Kristo.
Kriteria ya kwanza ya ukombozi ama condition,
Condition esooka y'okununulibwa kyetaagisa kiweebwayo, ate ekiweebwayo ky'amazima, ekiweebwayo kiri ekikuluma ku mutima.
ifo sadaka, na sadaka ya kweli, sadaka inaluma kuroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akasema ifo nipane sadaka tu nirudishe huu mtu.
Katonda n'agamba nina okuwaayo ekiweebwayo nsobole okuzza omuntu oyo.
Acha nikwambie hivi ya kwamba
Leka nkubulire nti
nakuwa nikumia sana nikiona wewe Wokovu.
kiba kibi nnyo Bwe ndaba gwe ozannya n'obulokole, oyinza okuzannya n'ekintu akaseera nga tomanyi value yakyo, tomanyi value ya kiweebwayo kyaweebwayo, kyova olaba ozannya n'obulokole bwo.
Unaweza cheza na kitu wakati haujue thamani yao, haujue thamani ya sadaka iliyotolewa, ndio maana kuna cheza na wokovu. Ndio pale kwa tunasoma Biblia inasema hivi, Yohana alikuya tayarishia sadaka njia,
Awo tusomye Bayibuli egamba nti Yokaana yazze n'ategekera ekiweebwayo ekkubo,
lakini yeye hakukuwa sadaka.
naye ye teyabadde ekiweebwayo.
Biblia inasema Yohana alifundisha watu, alibatiza watu, lakini hakukomboa watu.
Bayibuli egamba nti Yokaana yayigiriza abantu n'abatiza abantu, naye teyalokola abantu.
Ilibidi sasa kukuye watabatiza watu, afundishe watu na waokoe.
Kyali kyetaagisa kati wajje eyagenda okubatiza abantu, ayigirize abantu, ate abalokole.
Na njoo Yohana iko nasema aseme watakuya nyuma yangu, sina uwezo na mamlaka ya kumfungula hata la sesa za viatu,
Awo Yokaana ng'agamba nti bajja kujja emabega wange, sirina busobozi n'obuyinza y'okumusumulula yadde obuguwa bw'engato, naye oyo yagenda kuba n'obusobozi y'okubabatiza n'okubatiza ku mazzi n'amwoyo.
lakini ule njoo atakuwa na uweza ya kubabatiza, ingawa kuwabatiza kwa roho na kwa moto. Yohana akaona Yesu pale tunasoma, Yohana naona Yesu, lakini amuone sawa watu wengine.
Yokaana n'alaba Yesu. Awo tusomye Yokaana n'alaba Yesu, naye tamulabye ng'abantu abalala.
Acha nikwambie hivi, Injili inahubiriwa, watu wanatumikia Mungu Yesu, watu walimkubali, lakini sisi wote tumuone sawa.
Leka nkubulire kino, ekigambo kibuliriddwa, bamu bakolera Yesu, bamu abalala ne bamukkiririzaamu, naye ffenna tetulaba kye kimu.
Yohana namuona nakuja, wanafunzi yake wanaona mtu mwingine anakuya, anakuwa kwamba mubatizi, anakuwa tu mubatizi.
Yokaana n'amulaba ng'azze, abagoberezi be ne balaba muntu omulala yazze, azze asobole okubatizibwa.
Huyu mtu naye anakuya tu peut-être mufundishe, lakini Yohana akaambia wanafunzi, huu si mtu, lakini ni mwana kondoo.
Ono muntu naye n'ajja osobole omuyigiriza. Naye Yokaana n'agamba abagoberezi, ono si muntu, naye mwana w'endiga.
Amen.
Yohana namuona mokondo.
Yokaana n'alaba endiga.
Swali kwako na kwangu, swali, unaona Yesu aje?
Ekibuuzo gye ndi ne gy'oli, gwe Yesu omulaba otya?
Yesu haiko kupana tu bugali, Yesu haiko kukubeba tu Bulaya.
Yesu si wa kugaba mmere yokka, Yesu si wa kutwala bweru yokka.
Yesu ni wakupana bugali na afya kuikula.
Yesu akukuwa mmere
Amen.
Yesu ni wakukubeba Bulaya utawale kule.
n'akuwa n'obusobozi bw'okulya emmere. Yesu asobola kuwa bweru n'okulya eyo.
Yesu haiko kupana tu pesa, lakini Yesu ni wakupana pesa na ile pesa na imutumikie.
Yesu si wa kugaba bugabi ssente, naye Yesu wa kugaba ssente ne ssente ezo ne
Amen.
Watu wanamwona kawaida, lakini Yohana anawaambia iko mtu
zimukolerera. Abantu ne bamulaba nga wa bulijjo, naye Yokaana n'abagamba oyo si
Aha.
ule ni mwana kondoo wa Mungu, wanakia uosha dhambi za ulimwengu.
muntu, oyo mwana w'endiga wa Katonda, yazze okwoza ebibi bya nsi.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Watu wakachanganyikiwa,
Abantu ne bava mu mbeera nga tebabitegeera.
mwana kondoo wa Mungu wanakia ondoa dhambi za ulimwengu.
Mwana w'endiga wa Katonda azze kuggyayo ebibi by'ensi.
Kwa nini Yohana anamuita mwana kondoo?
Lwaki Yokaana muyise mwana w'endiga?
Kwa sababu mbele ukifanya dhambi ili kwamba tena ukubalike, inabidi utoe kondoo.
Kuba before bw'oba okola ekibi, okusobola okusonyiyibwa kyetaagisa oggyeyo endiga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Pasaka ambayo niko na kuongelea leo haiko ile ya kutosha bana Israeli kwa Misri, haiko ile ya kuvalisha Adamu na Eva kwa utupu yao, lakini ya kukuokoa wewe.
Kati Easter gye njogerako leero si eri y'okuva abaana ba Isiraeri Misiri, si eri yakwambaza Adamu ne Eva obwerere bwabwe, naye eba yakulokola.
Kama umeshamkubali Kristo, kumbuka ya kwamba wewe si wa kawaida.
Bw'oba wakkiriza Kristo, jjukira nti gwe toli wa bulijjo, gwe tolina kubeera nga muntu,
Wewe upaswe ishi sawa vile mtu, lakini unapaswa ishi mtu kama mtu yuko na uzima, na si uzima tu, lakini uzima wa milele.
naye olina okubeera ng'omuntu alina obulamu, ate si bulamu bwokka, naye obulamu obutaggwaawo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Biblia inasema hivi, Israeli ilikuwa na kawaida
Bayibuli egamba bwe nti Isiraeri balina embeera nti buli mwaka
ya kila mwaka kufanya seremoni ya Pasaka,
okuba nga bacelebratinga Easter, naye netuuka olunaku olumu
lakini ikafika siku moja wakati Yesu na siku zake zinafika,
akaseera Yesu ke yamanya nti ennaku
akaambia mitume hivi, mwende kwa mji, pale kwa mji kwa mtaenda munitafutie mwana punda.
n'agamba abagoberezi, mugende mu ggwanga lyammwe, awo mu ggwanga gye mugenda munoonyeze endiga.
Israeli haikukuwa na celebrate Pasaka fasi yote,
Isiraeri yali tecelebratinga Easter,
balikuwa kongamana wote kuungana bote bana Jerusalem,
baali beekungana bonna wamu, sorry, ne bagenda Jerusalem.
banaenda ko Jerusalem njoko balikuwa na commemore Pasaka.
We bagenda e Jerusalem gye bali bajjukirira Easter, Bayibuli egamba
Biblia inasema hivi, mwana kondoo wa Mungu
omwana w'endiga wa Katonda
anataka enda naye kucommemore Easter,
ayagala naye okugenda okujjukira Easter,
lakini kulingana Pasaka ya kweli ilibidi yenjo bakomemore kwa ile siku,
Engeri kye ye Easter y'amazima kyali kyetagisa ye gwe baba bajjukirako olwo olunaku, naye nga tebajjukira akaseera.
lakini basikomemore siku. Biblia inasema akamwambia wanafunzi wake, mwende kwa mji mukaniletee mwana punda.
Bayibuli egamba n'agamba abagoberezi, mugende mu ggwanga mundeetere endogoyi.
Mwana punda ya kufanya nini?
Endogoyi yakola ki?
Yetamwingiza Yerusalemu.
Yegenda muyingiza Jerusalem.
Utaelewa